Mtazamaji wa TAKUKURU TV, leo Agosti 4 mwaka 2025, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa amefungua warsha ya wakuu wa mamlaka za kuzuia na kupambana na rushwa kanda ya SADC inayofanyika katika ukumbi wa hoteli ya Grand Melia iliyopo jijini Arusha. Akizungumza na washiriki wa warsha hiyo yenye kauli mbiu inayosema miaka 20 ya utekelezaji wa itifaki ya SADC ya mapambano dhidi ya rushwa, kuwezesha ushirikiano endelevu kwa ajili ya utangamano wa kiuchumi, amani, usalama na utawala bora katika kanda ya SADC, amesema.
I'm also inspired by the significant collective achievements made as SADC member states,
Katika miaka kadhaa, Tanzania imechukua hatua mbalimbali za afua dhidi ya rushwa, ikiwamo kuimarisha mifumo ya kisheria na kitaasisi, ambapo zimetungwa sheria madhubuti za kushughulikia vitendo vya kujipatia mali kwa njia haramu, kurejesha mali, kulinda watoa taarifa na kuimarisha uwezo wa kiutendaji wa TAKUKURU na mahakama.
including the following. First, improved regional cooperation and the mutual legal assistance, especially in the addressing cross-border corruption setting joint. Second, harmonized legal and the policy frameworks, which lay the groundwork for unified regional justice.
Ushirikiano wa wanachama wa SADC umefanikiwa kwa kupeana msaada wa kisheria hasa katika kushughulikia vitendo vya rushwa, kushirikiana mtaala wa mapambano dhidi ya rushwa wa SADC kwa madhumuni ya kujenga uelewa pamoja na kuanzishwa kwa mifumo thabiti ya ufuatiliaji.
Third, development of SADC anti-corruption curriculum, helping build a common understanding and capacity among partners. Fourth, establishment of a strong monitoring, evaluation, and the reporting system.
Mtazamaji, naye mkurugenzi mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU Bwana Crispin Chalamila anaeleza umuhimu wa warsha hii.
Mkutano huu ni workshop ambayo SADC Anti-Corruption Committee tuna utaratibu wa kufanya workshop kama hizi kila mwaka, na huwa tunatumia hizi workshop kukabidhi wenyekiti kwa nchi nyingine iliyopangwa. Sisi hapa kesho tutakabidhi wenyekiti kwa Malawi. Tulipokea kwa Zambia Lusaka mwaka jana, tutakabidhi kwa Malawi kesho. Kuna mambo yamefanyika katika kipindi chetu. Kubwa ni kuimarisha ushirikiano wa nchi zetu katika mapambano dhidi ya rushwa, kushirikiana zaidi kwa ku exchange information. Kuna masuala ya mutual legal assistance, kusaidiana kutafuta wahalifu, kupeana. Unajua corruption au rushwa ni kosa si la ndani ya nchi, ni kosa ambalo linavuka mipaka. Mtu anaweza akafanya huo uhalifu wa rushwa hapa, lakini yale madhali au faida alizozipata kwenye rushwa akazihifadhi katika nchi nyingine. Kwa ndo hasa essence ya kuwa na umoja kama huu tulionao na wa kukutana mara kwa mara ili kuona tuna address issue hizo. Kimsingi tumefanikiwa katika eneo hilo la kukuza zaidi mashirikiano katika kusaka wahalifu, kupanga mikakati ya pamoja ya kuzuia matendo haya ya rushwa, lakini vile vile katika ku exchange information na katika capacity building. Hizi nchi zetu zina mambo mengi. Kuna nchi iko vizuri sana katika masuala ya asset recovery, basi inakuwa inapata nafasi ya kuwaelimisha wengine, lakini kuna nchi nyingine unakuta iko vizuri sana katika elimu kwa umma, katika mapambano dhidi ya rushwa. Kwa hiyo yenyewe inapata fursa ya kuwaelimisha wengine. Niseme tu kweli, Tanzania kwa upande wetu sisi tuko vizuri sana kwenye eneo la asset recovery. Kwa hiyo wenzetu wametutumia sana. Kwa hiyo katika kikao hiki tutaangalia namna gani kila nchi mwanachama itapata nafasi kutoa uzoefu wake katika maeneo hayo. Then baada ya hapo tutakuja na community sasa. Yapi tumekubaliana ambao sasa yatatekelezwa katika mwaka unaofuata chini ya wenyekiti wa nchi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ya nchi ya Malawi.
Mtazamaji wa TAKUKURU TV, tunakukumbusha kubofya neno subscribe, pia kubofya alama ya kengele na kuchagua neno all notification ili kupata taarifa za matukio mbalimbali hapa TAKUKURU TV. Usisahau kubofya neno like iwapo umependa taarifa zetu na neno share ili kuwatumia wengine. Asante, naendelea kufuatilia vipindi vyetu hapa.